Unataka ufe, umeshamweka mtoto na jumba kubwa, umeshamwacha na gari kubwa, umeshamwacha na hili na lile, huangalie elimu yake na dini yake, wapi unaiacha? Kaburini utaulizwa kwa hili. Hatuyaangalii hayo tena. Unaomba asadua, mimi nife nishamjengea mwanangu, si vibaya, lakini huenda hizi mali unazoziacha zitakuja kuleta vita baada ya kufa kwako. Watu watapigana. Familia ngapi leo hawasemeshani? Sababu nini? Mali. Mzee hakuacha kitu cha msingi ambacho ni dini na elimu. Leo imekuwa mtihani mkubwa, mali hajui nani ana haki nani hana haki, kila mmoja anahitaji yeye. Mwisho imekuwa ni ugomvi katika familia za watu, kwa sababu mambo ya msingi tuliyaacha. Wema, ndugu zangu Waislamu, Bi Aisha alikuwa akitaka kutoa sadaka, anachukua pesa dirham, anazitia manukato miski. Kabla hajampa maskini anazitia perfume, halafu anawapa maskini. Siku moja Mtume akamuona akamuuliza, ya Aisha tu, lima tumasikina bidirham kabla an tatasaddaq bihinna, kwa nini una kawaida ya kuzitoa, kuchukua dirham kabla ya kuzitoa unazitia manukato, kwa nini? Aisha akamwambia, ana adhauha fi yadillah kabla an adhaaha fi yadi lmiskina, huwa nazitia katika mkono wa Mungu kabla hazijaingia katika mkono wa maskini. Sadaka anaipokea kwanza ni Mungu. Kwa hivyo mimi huwa napenda anachokipokea Mungu kiwa na harufu nzuri. Tazameni watu walivyokuwa mstari wa mbele katika wema. Watu wanajitahidi kila kukicha, wanafikiria nini wafanye kuimarisha akhira yao, lakini wengine bado ndo tunaangalia vipi, nani atampiga fulani, nani atamuondoa fulani pale, nani atafanya hili. Bado ndo fikra zilizopo katika akili zetu. Tusafishe fikra zetu ndugu zangu Waislamu. Wema utawale akili zetu, wema utawale matendo yetu. Na tukiwa wema, Mwenyezi Mungu hatuachi katika mambo yote. Matatizo ya nyumbani, hupati riziki, hupati misaada, kila unachokihitaji, uwe mwema, Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu atakufunulia. Yusuf alikaa kwa waziri malia, kwa waziri wa fedha wa Misri. Yusuf akapendwa na mwanamke aliyekuwa ndani ya nyumba ile. Lakini Yusuf alimwambiaje? Maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Kuna watu pia hawakumbuki wema waliofanyiwa na watu. Hal jazau lihsani illa lihsan, kwani malipo ya wema si wema? Umefanyiwa wema, hebu jaribu kulipiza wema na wewe. Ikiwa unaambiwa adui tu usimlipe uovu, itakuwaje kwa aliyekufanyia mema? Kumbuka hata wema basi uliofanyiwa na ndugu yako Muislamu. Kabla kumchukia leo, kumbuka siku fulani alinifanyia hili na hili. Wema, usisahau wema. Kumbuka wema japo mdogo, kwamba siku fulani nilikuwa na shida, huyu akanitatulia. Ukikumbuka hayo, mtajikuta mmekuwa ndugu, mambo yote mmeyasahau. Lakini hili watu hawataki kukumbushana wema, wanakumbuka mabaya wengine tu. Hasa ukimwona mtu ni Muislamu na tabia hiyo, hakumbuki wema mwingine, huyo mwekee question mark, eka x katika imani yake. Hakumbuki wema, yanakumbuka uovu tu. Juzi kanipiga kwanza, juzi kanitukana, mbona hukumbuki siku aliyokupa pesa? Mbona hujasema hilo? Basi tukumbuke wema pia, na tukikumbuka wema, maovu yote tutayafuta na tutakuwa ndugu sisi wote.